Mpenzi mtazamaji, jina langu mimi naitwa Ezra Niklaus ama almaarufu kama Wajina. Napatikana Instagram kwa jina la Wajina, lakini pia niko YouTube kwa jina la Wajina TV. Na hapa moja kwa moja nipo katika eneo la soko la Sofia. Haya ni maeneo ambapo wanauza dagaa, lakini cha ajabu ni kwamba dampo tayari limeanzishwa. Je, hili ni salama kwa afya za watu wa Kasulu ambao wanatumia soko hili kwa ajili ya kununua chakula?
Mimi naitwa Jafari Idi Rafaeli, ni mfanyabiashara wa hapa sokoni Sofia.
Unalizungumziaje suala kama hili?
Hili swala ni hatarishi sana, hasa kwa afya zetu sisi tunaishi maeneo haya.
Mimi kwa jina naitwa Ali. Mimi ni mwenyekiti wa uhusiano na swala la usafi hapa Sofia.
Unalichukuliaje swala hili la kuibuka kwa dampo?
Kweli kiufupi ni jambo la hatarishi sana. Upande wa samaki walishindwa kutulipa hiyo hela, ndio maana kwamba likazalishwa dampo hili.
Lakini swala hili bado ni changamoto kubwa sana, hasa kwa afya za watu wa Kasulu. Ni kweli kwamba ninyi mmegoma kulipa shilingi 1000 kwa mwezi?
Sio kweli, kwa sababu mnapotupatia shilingi 1000 ya usafi tunagawana mara mbili. Uongo mwenyekiti? Hiyo shilingi 1000, 500 inaingia serikalini, 500 inaingia sisi kwetu. Kwa hiyo tunashindwa kufanya usafi kwa sababu pesa mnayotupatia ni kidogo na ile gawanya na serikalini.
Kwa sababu yani wanatukandamiza sana. Biashara zenyewe ndio mnazoziona hizi ndogo ndogo. Mtu kila mwisho wa mwezi alipia shilingi 6,000, bado mlinzi hujamlipa shilingi 1,000. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi shilingi 7,000. Kwa meza hizi hizi unazoziona ndugu yangu.
Lakini pia hapa yuko mwenyekiti wa vijana CCM, naye anaweza kalizungumzia. Mwenyekiti, habari yako?
Aise, salama.
Naomba uniambie kwamba wewe kama kiongozi swala hili unalipokeaje?
Kwa kweli nimeumia. Nimechukua hatua.
Kiukweli nikwambie kwamba mpenzi mtazamaji kwamba hali ni mbaya na kuna harufu kweli kweli, yani sehemu hii sio nzuri.
Huu uchafu nataka kuambia wananchi hawa utautoa kwa muda gani au kwa siku ngapi?
Uchafu tautoa kwa siku ya kesho masaa mpaka kufika saa 6 utakuwa ushaisha.
Uongee kitu ambacho una uhakika nacho, kwa sababu hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo mwenyekiti ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Yupo mwenyekiti ni kijana kama mimi, anaitwa Mbelwa Abdalla Chidebwe, hataki mchezo. Nikija nikute uchafu hakuna.